You are a liar. You have elevated falsehoods. You thrive in evoking fear. Not my words, that of the church describing President William Ruto. The National Council of Churches of Kenya, NCCK, has gone all out. Yuko wapi kinara wa Azimio Raila Odinga? Nani nani amemuona Odinga leo? Ni maswali ambayo sasa yanazidi kuchipuka huku wafuasi wake wakipata kiwewe cha Odinga yuko wapi, kwani hakufika kwenye maandamano.
Nilikuwa ng'ambo, nilirudi jana usiku, kama mvua ilikuwa inanyesha mingi zaidi.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine?
Si unajua wasiwasi wa nywele, akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa ya huko chini, niliambiwa lakini nimesahau. Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unajifunga mpaka.
Mimi nilisimama hapa nikawaambia hiyo barabara contractor tulikuwa na yeye alikuwa mzembe.
Promise after promise. President William Ruto is back with promises. Only last week when he visited Nakuru County, President Ruto promised a return of the Kazi Mtaani, a flagship project of his predecessor Uhuru Kenyatta. When he traveled to Tharaka Nithi County for a marathon development tour, promises were made at his various stops in Maara, Chuka Igambang'ombe and Tharaka.
Tharaka Nithi County tuko na projects tano ya mambo ya maji, na nimekuja kuanzisha awamu ya kwanza milioni 180 kule mahali kule Tharaka Nithi chini, tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana Chuka Igambang'ombe, maji inapatikana Chogoria. Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Takriban wiki moja tangu Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri, Ijumaa hii alirejea akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Rais Ruto akipendekeza baraza la mawaziri lenye sura mpya, huku akiwarudisha baadhi ya mawaziri aliowatimua kazini.
I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General.
Abraham Kithure Kindiki amerejeshwa kwenye afisi yake ya usalama wa kitaifa iwapo ataidhinishwa na bunge. Profesa Kindiki amekashifiwa vikali na upinzani pamoja na wanaharakati kuwa alipohudumu katika afisi hiyo polisi walitumia nguvu dhidi ya waandamanaji na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50 kulingana na tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR. Aden Bare Duale naye amerejeshwa kwenye wadhifa wa wizara ya ulinzi.
Aliyekuwa waziri wa kawi Davis Chirchir sasa ameondolewa kwenye nguvu za umeme na kuelekezwa barabarani. Rais Ruto amempendekeza kushikilia wizara ya barabara iliyokuwa chini ya Kipchumba Murkomen. Rais Ruto ataendelea kupanda miti na Roselinda Soipan Tuya katika azma yake ya kuboresha misitu nchini na kupambana na tabia nchi. Hii ni iwapo bunge litamuidhinisha Soipan Tuya. Alice Wahome pia amependekezwa kurejea katika afisi yake ya ardhi. Rebecca Miano aliyekuwa akishikilia wadhifa wa waziri wa biashara kabla ya baraza la mawaziri kuvunjwa, sasa amependekezwa kupeperusha bendera mpya ya mwanasheria mkuu. Katika idadi ya mawaziri 11 waliopendekezwa leo, tano kati yao ni sura mpya. Deborah Mlongo Barasa amependekezwa kuhudumu kama waziri wa afya, huku Julius Migos Ogamba akipendekezwa katika wizara ya elimu. Eric Muriithi Muga atajitetea mbele ya bunge kupeperusha bendera ya wizara ya maji, huku Margaret Nyambura Ndung'u na Andrew Mwihia Karanja wakipendekezwa kuwa mawaziri wa mawasiliano na kilimo mtawalia.
Niliambia Ruto ashike umbo yake. Hiyo umbo hiyo anabweka sana, anaitwa Gachagua. Tuko na dawa yake.
Mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Si hawa watu ni madharau wanajaribu kunionyesha.
Hata kina mama anakwenda nakata kinembe. Anaharibu pale ambapo anapata kina mama masikio utamu. Ati anasema yeye ni mwanaume sana. Sio ni mpumbavu huyo? Sio ni mtu mpumbavu? Anasema ati wewe Mteso huwezi kuongoza manake hujatahiriwa.
Mimi ndio president wa Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie, safari hii, si mnajua mimi nilisaidia mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si mnajua nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Safari hii mimi ninasema tutainua mama mboga, na tutainua mtu ya kiosk, na tutainua makanga, na mtu wa bodaboda atapona, na watu wawache makasiriko na hasira, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Ala, kwani Kenya imesemekana ni ya watu wachache? Si ni yetu sisi wote? Mama mboga akibahatika kuna makosa? Watu wawache mchezo nani.
Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana. Halo? Ati Bwana Gachagua anasema ati Raila na baba yake wamekuwa kuwasumbua Wakenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastahili simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya.